Sasa nikamwambia wenzangu hawa, hebu tuende kwa baadhi ya wafanyabiashara wetu na tusiende kama kamati ya usalama, twende tu wenyewe kama mkuu wa mkoa na afisa biashara, tujue, tujifunze pia kwenu. Watu wasije wakabeba perception ya kukamatwa. Kwa hiyo tuje kwenye perception ya sisi, kwenye mtazamo wa sisi kama serikali ya mkoa kujielimisha, kwa sababu ninyi ndio wauzaji wakubwa wa sukari. Sasa afisa biashara yupo?
Nipo mkuu.
Kwa hiyo tukasema tuje na maafisa biashara, hata kupata ile elimu kwamba kinachoendelea ni nini na hali halisi ikoje, maana ninyi ndio mnaouza. Kwa hiyo tukiipata kutoka kwa ninyi inaturahisishia sisi kwenye kuzungumza.
Ndio.
Tunayo bei elekezi ya serikali. Sasa bei elekezi ya serikali Njombe ni shilingi ngapi? 2000 na 3,200. Reja reja. Lakini ninyi mnachukua sukari. Sasa je, huko mnapochukua pana bei elekezi? Ili tujielimishe. Kwa hiyo wala huna haja ya kupanic.
Hapana, hamna shida.
Na huu ni nadhani mnafanya naye kazi.
Ndio namfahamu.
Manager wetu wa TRA. Kwa hiyo hatujaja na polisi.
Ndio. Si sukari kwa mara ya mwisho tumenunua kiwandani mfuko 70,000 64, 64 nayo tulilipia, imekaa karibu mwezi mzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulivyopata tumeuza. Nakumbuka afisa biashara siku mliotuita kule chini,
Ndio, afisa biashara huyo.
kwa kipindi hicho tumeshamaliza ile sukari, na tulivyomaliza toka hapo hatujapata tena. Japo leo hii kuna mtu amenipigia simu kutoka Dar es Salaam akasema, sukari nimepata jina lako kwamba ni biashara mkubwa wa Njombe, kwa hiyo naomba nakupa kipaumbele tukuuzie sukari, wewe tutumie TIN namba ili ukulipie kilo nani. Bei gani? Amesema mfuko wa kilo 50 shilingi 140,000.
Wakati wewe ulikuwa unanunua shilingi mfuko wa kilo 50 shilingi ngapi?
Kwa mara ya mwisho nimenunua 64 kwa kilo 25. Sasa ukizidisha mara mbili inakuwa 128.
8.
Sasa yeye amesema 140,000 kilo 50, yaani
Kilo 50. Maana kama ni 25 ni shilingi 70,000.
ndio 70, na 140,000 ameniambia itakuwa 70. Tena naye ni aliyenipigia hivi ni
Wakati ulikuwa unanunua shilingi 64,000.
sasa 64 ndio
Maana hapo imeongezeka tayari shilingi 7,000.
sasa imeongezeka shilingi 6,000 nafikiri.
Shilingi 6,000. Ndio.
Sasa bado ikawa sielewi bei elekezi. Bei elekezi sasa hivi sikupata kama mnavyosema ni 3,200 ya kuuza rejareja.
Laki na arobaini. Je, hapa atauza shilingi ngapi? Maana tayari wamempigia, wamemwomba TIN number aweze kulipia.
Ndio.
Sasa bei waliomwambia ni 140,000.
Halafu hapo mkuu, kwanza sikuelewa naongea na mtu gani.
Ndio.
Nikajua kwanza pengine ni wale wale wa nedaka wale wa nani wafanyabiashara madalali.
Madalali.
Kwa hiyo bei hizo nikajua hata sikufanyia kazi. Nikitegemea bei yoyote anayoniambia hiyo, nitakavyokuja kupata bei elekezi itakinzana, sitaweza kuuza. Na mimi migogoro sitaki. Sasa kumbe tayari mngenijulisha, ningeanza na mimi kwa kalkuleti nione hiyo kwa 3,000 nitauza ili mlaji wa mwisho kule 3,200 auze. Sasa hapo ndio mliponiacha njia panda. Sasa kama ni huyo mtu anayehusika, sasa inabidi tushauriane na nyinyi, kwa sababu bei aliyoniambia ndio hiyo 140,000. Labda ushauri wangu mkurugenzi, hii mali tunavyoongelea hivi tunaongea iko huko Dar es Salaam.
Sana.
Mimi nafikiri pengine tutakapohitaji kulipia naanza tena mizunguko ya kukwamisha namna kuipata.
Hakuna shida sababu wewe, sisi tukipata jina lako tunalituma sasa hivi kwa mtu anaye supply, anayeshusha sukari bandarini. Hivi ninavyoongea kuna sukari inashuka bandarini na inaendelea kushuka.
Ndio.
Na hiyo sukari hatutaki ikae. Kwa hiyo kama ina gari inaweza ikaenda kupakia hata sasa hivi kuna sukari ambayo imeshashuka tayari na nyingine inaendelea kushuka sasa hivi.
Sawa. Aha.
Unapakia unaondoka. Hakuna mzunguko.
Ndio ilikuwa
Mimi nitumiwe tu jina lako na namba yako ya simu, na kama kuna wengine nipewe. Sasa hivi inapakiwa.
sawa.
Kisha lipia tu, labda mcheleweshe kulipa nyinyi.
Hii ni hofu ambayo wafanyabiashara wa sukari wamekuwa nayo, na hasa kwenye urasimu kwamba analipia hela yake leo anakuja kupata sukari baada ya wiki mbili. Ile hofu umeitatua vizuri wewe mwenyewe na wamekusikia.
Nadhani pia moja ya kitu ambacho utaisaidia bodi ni kwenye kuondokana hizi hofu ambazo wafanyabiashara wetu wanakuwa nazo kwamba wakilipa wanapata delivery inakuwa ya haraka sana. Anayeuza sukari shilingi 7,000 kwa kilo, tutaenda kwenye hatua za kisheria ili atusaidie amenunua wapi bei ya jumla ya kilo 50 shilingi 300,000. Kwamba sisi hatuna shida na bei yake 7,000 kwa kilo, lakini atuonyeshe mahali ambako amenunua huo mfuko wa kilo 25 kwa shilingi 200,000 au mfuko wa kilo 50 kwa shilingi 300,000 ili kujustify kwamba anauza shilingi 7,000 kwa sababu amenunua mfuko wa jumla kwa bei kubwa. Kwa wafanyabiashara wote ambao wanauza sukari zaidi ya shilingi 3,200 ni lazima watusaidie kutuonyesha ni kwa kiasi gani wao wamenunua bei ya sukari kwa bei ya jumla tofauti na bei ambayo sasa ipo. Kwa sababu bei elekezi ni shilingi 140,000 kwa Dar es Salaam kuileta Njombe, kushusha na kupandisha mfuko wa sukari shilingi 200, lakini bado kwenye gharama za kusafirisha mfuko mmoja ni shilingi 3,500, ambapo ukifanya mahesabu gharama iliyoongezeka ni shilingi 74. Kwa hiyo hatutakuwa na justification ya kwa nini sukari tuuze shilingi 4,000 na kuingia kwenye mambo ya kisiasa kwamba unajua sukari imepanda sana, sasa hivi kilo shilingi 5,000. Ukisema kilo yangu nauza shilingi 5,000, tuonyeshe mara ambako umenunua mfuko wa kilo 50 shilingi 250,000. Lakini kama umenunua shilingi 140,000, maana hata yule ambaye umechukua kwake shilingi 140,000 ukaja kuuza shilingi 5,000, maana hata yule mwenyewe umemuibia.